Bwana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, wakati ukiendelea kuangalia chaneli yako hii pendwa, na kukumbusha basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Na leo tunakuletea makala ya mkongwe wa kike wa taarabu asilia Bibi Mwanahela Salum kama alivyofanya mahojiano na Mmaka TV hivi karibuni akiwa nyumbani kwake jijini Tanga. Huyu hapa, karibu.
Oh, Rabi, sinipe mapenzi.
Watu watataka kujua mama, sasa hivi upo wapi kimuziki, kisanaa?
Mimi sasa hivi niko hiyo mpera mpera, lakini kutokana na
Sauti kidogo mama, sauti kidogo.
hali yangu huwa siendi mara kwa mara kutokana na hali yangu. Kama hivi labda za hapa pa karibu ndo wanaenda, lakini wakitoka nje mimi siendi.
Aha. Na kuna kipindi nilisikia una bendi yako binafsi.
Hapana, bendi ile ilikuwa ya kijana mmoja alikuwa aitwa Binyamini, alifariki, kaniachia vyombo vile, lakini tukatumia tumia, wajua tena ndugu tena wakaleta leta tabu, tukarudisha vyombo, ndo tukafungua bendi inaitwa Stone Five. Tukafungua ikawa iko hapa nyumbani. Lakini kutokana na wasanii, kila msanii unavyomchukua haeleweki, wajua wasanii na tabu, nikaona haina haja mimi tena kuendelea na mambo ya bendi. Huyo mwenzangu nilikuwa nimeshirikiana naye aitwa Mzee Akida, nikamwambia tuachane nazo hizi habari, kwa sababu msanii utamchukua, umemtoa mbali, utamweka hapa, utampangia chumba, utampa chakula, utampa nini, lakini haridhiki. Sasa nikaona mimi habari hizo tena ya kuwa bendi, kushikilia bendi tena, mimi nikaa tena nimeachana nazo hizo habari.
Mama, wakati unazaliwa mpaka uliwahi kuhisi kwamba ungekuwa star?
Ustaa mimi nadhani unatokea tangu mwanzo, maana nikakwambia ustaa kwa sababu mimi kuimba kwangu ulianza tangu niko shule.
Shule ya msingi.
Shule ya msingi, yani kuimba kwangu ulikuwa nyimbo mimi iimbwe leo imetoka nuta ile jazi sijui nini, umeshanielewa? Yani nyimbo itaimbwa kwenye redio, lakini ikiimbwa kwenye redio mimi mpaka jioni ile nyimbo nimeshaishika. Kwa ustaa ulinianza tangu na udogo.
Wakati ule nyimbo za nani ulikuwa zinakuvuta zaidi?
Za hiyo Juwata.
Juwata ya Msondo, Juwata Msondo.
Msondo Juwata zamani.
Nyimbo gani kipindi kile unakumbuka?
Naona kama napenda nipate lau nafasi kila jazi.
Kilwa Jazz yao.
Alafu ule kitanda changu cha kitanda ninacholala nitakamba.
Dao da Jazz. Da Jazz. Kunguni wamejaa.
Umeshanielewa? Imejaa. Yaani ngoja mie. Umeshanielewa? Sasa ilikuwa nyimbo hizo zikiimbwa mara nyingi, basi zikiimbwa kama hivi huwa nishashika.
Kipindi kile uko shule.
Kwa shule Magomeni Mzimuni mimi ndo nimesoma. Magomeni Dar es Salaam, Mzimuni Mikumi ndo shule nilosoma.
Ndio.
Basi ikatokea hivyo tu, yani muziki niliupenda tangu zamani, lakini nimekwenda sana katika muziki wangu, nilikuwa napenda sana hizi maadhi ya Kihindi Hindi, chakacha, mshakumbwaya, mimi ndo nyimbo zangu.
Sauti kidogo mama.
Chakacha, kumbwaya, mimi ndo nyimbo zangu ninazopenda mpaka sasa hivi. Hizo sasa hivi ni nzuri kwa wakati huu wa vijana wa sasa hivi.
Ikawaje sasa ukaenda ukamaliza shule?
Shule nimemaliza, lakini ndio hivyo sikuendelea.
Zaidi ya kuimba imba tu kwenye kwaya hakukuwa na maajabu mengine zaidi kwamba UMISETA ulienda ukafanya hivi, hakukuwa?
Hapana, mimi sikuwa hivyo. Sikuwa hivyo habari ya kuimba, labda kwa chuoni nilikuwa nasoma Magomeni kwa Mwalimu Magimba, labda kwenye mipango ya kasida kasida labda.
Aha.
Lakini ndo sikuendelea, nikarudi zangu hapa Tanga.
Baada ya kumaliza shule.
Baada kumaliza shule nimeishia la saba tu. Sikumaliza kuwa nimeendelea mbele wala wapi. Umeshanielewa. Nikaja hapa, wajua sasa mimi ni mwanamke. Pata mume akanioa. Nimezaa watoto wangu, umeshanielewa. Nikaishilia hivyo. Sasa nikaa huu muziki umeniingia sana kwenye nafsi yangu. Umeshanielewa? Umeniingia sana na muziki umeniingia nasa nyimbo za Kihindi.
Ndio.
Muhindi ataimba nitamsikiliza. Basi kulikuwa na mtunzi aitwa Mzee Hamza, ni marham, ndo alikuwa akatunga nyimbo.
Mzee Hamza.
Mzee Hamza Ali amefariki, ndo mtunzi wangu wa nyimbo nyingi sana.
Na mume wangu ndio alikuwa ni mpigaji wangu wa kinanda, na yeye pia amefariki, Musa Majengo.
Anaitwa nani mumeo? Nani?
Musa Majengo, umeshanielewa.
Ehe.
Basi nimezoea hivyo. Sasa kwa mziki wa sasa, kwa kusema kweli, mimi kusema kuweza kuimba siwezi kuimba kwa sababu nishazoea maadhi yale yale ya Kihindihindi kama kina Maulidi Juma, umeona, Juma Balo, hao ndio walikuwa ni wenzangu, tulikuwa tupambana huko Mombasa.
Kindi ndio. Juma Balo. Kumbe ndio alikuwa wapinzani wako?
Tulikuwa twenda huko, tutoka hapa twenda huko nini Mombasa, Maulidi Juma, Juma Balo, lakini sana ikawa tumejenga urafiki na Maulidi Juma.
Kweli? Ehe.
Tukifika tunafikia Kisauni, lakini ilikuwa wenyeji wetu walikuwa ni Maulidi Juma. Umeelewa?
Mama, nyimbo yako ya kwanza kabisa kuimba wewe ilikuwa ipi?
Penzi njoo kwa haraka, sijamaliza mapenzi mimi nakutaka. Njoo kwa haraka, hebu njoo kwa haraka. Mbona ulipoondoka hukuniaga mpenzi? Meacha nasikitika kwa mapenzi na majonzi. Rudi wangu mpumbazi, unitoe furahani.
Nyimbo hiyo alitunga nani?
Mzee Hamza,
Ni mwaka gani kama unakumbuka?
83.
83, mimi mdogo sana.
83. Halina thamani pendo la mkiwa, ungapenda ifaini ni kujiumbua.
Halina thamani pendo la mkiwa,
Halina thamani, halina thamani pendo la fukara.
ungapenda ifaeni ni kujiumbua.
Utatoa nini hata uwe bora, na wewe pendani kutaka idhara. Halina thamani, halina thamani pendo la mkiwa. Ungapenda ifaini ni kujiumbua. Halina thamani.
Wakati kwa upande wa watoto wa kike, mpinzani wako alikuwa nani kipindi hiki mama?
Kwa wanangu, kwa hapa Tanga
Kwa yani waimbaji wa kwa nchi nzima tuseme, kwa waimbaji wa kike.
wajua washabiki ndio wanaojua. Umeshanielewa? Mimi siwezi kusema mimi nina mpinzani labda na mtu fulani, kuwa washabiki ndio wanaojua, kwa sababu mshabiki mwenyewe anajua yule yuko hivi na yule yuko hivi. Umeshanielewa? Mimi sitaki kujisifu nikajiona kuwa mimi ndio bora, hapana.
Kwani kwa kipindi hiki waimbaji wenzako wengine wa kike walikuwa nani?
Kipindi hicho si Bishakila, Patricia Hilal, Elizabeth Sijila, umeshanielewa? Hao wote mimi ni wenzangu. Umeshanielewa? Umeshanielewa mpaka leo? Hapa kuna mama alikuwa Sharmila. Enzi hizo kulikuwa na Asha Bosel. Kulikuwa na huyu nani? Amenitoka la.
Kuna yule alikuwa anaitwa Saida nani alikuwa imba sijui kifo cha baba kile sijui kifo cha mama.
Yule ni wa Egyptian. Nina kilio cha baba kunitoka duniani.
Anaitwa Saida nani?
Kusema Saida? Hapana, sio Saida. Ana jina lake lakini mimi sikulinini.
Mama, ukiondoa kujulikana, ni tija gani nyingine umepata kwenye muziki kwa sasa?
Bwana, kwa kusema kweli tija wala sijapata. Riziki ya kula napata, lakini kusema nina tija ni uongo. Maana siseme uongo, maana tija ni kuwa umefanya mziki ule uone la maana. Sina tija yote. Ugali na wanangu alhamdulillah na upata.
Una watoto wangapi mama?
Umeshanielewa? Mimi Mungu alinijalia mimba zangu 10, wanne wamefariki, nimebakia na 6, wa kiume 3, wanawake 3.
6. Hivi ukiambiwa utofautishe muziki wenu ule wa zamani na huu wa sasa, upi ulikuwa bora zaidi?
Kwa sasa hivi naona bora ni huu, kwa sababu nini? Kama wajua, ngoja niseme kitu kimoja.
Sisi tulifanya mziki kama starehe, burudani, umeshanielewa?
Burudani,
Hatukujua kama huu mziki mwisho wake utakuja kuwa una biashara, umeshanielewa?
biashara.
Sasa hivi mziki wa sasa hivi na vijana wa sasa hivi wamekwenda kuchukua mziki wao ni taradansi, umeshanielewa? Lakini mtu anoelewa mziki wa zamani hauchakai na wala hautachakaa. Ya kale ni dhahabu, ni dhahabu, umeshanielewa? Lakini mziki wa sasa hivi ni wao wenyewe wamesema, sijui teknolojia wenyewe huko wenyewe sijui. Umeona? Watu huenda kwa mambo yao. Sasa kama laiti ya zamani ingekuwa ni sasa hivi, pia sisi tungevuka.
Mama, kipindi kile ambacho wewe unaimba, kuna mwimbaji gani mwenzio wa kike aliwahi kuimba nyimbo ambayo ilikuvutia zaidi? Nyimbo ipi?
Sabah na nyimbo nyingi sana. Yaani Sabah nampenda kwa kusema kweli.
Kipindi kile Sabah yupo gani?
Kipindi choanza sisi kuimba alikuwepo, kwa sababu pia Khadija Kopa ameanza, mimi pia ndo niloanza, mimi Khadija Kopa kanikuta.
Ndio.
Umeshanielewa?
Jakopa simu yake katikati ya 80 mwishoni.
Ehe, na kina Sabah pia ndo hivyo hivyo. Yeye alikuwepo, alikuwa yuko Zanzibar, lakini nyimbo gani? Kama ni rahisi sijui kufanyaje.
Kwani ile si juzi mwishoni mwa 80 ile?
Yeah, kama ni rahisi eh?
Mwishoni mwa 80. Mimi nazungumzia ile ya zile kipindi kile cha
Wajua sitasema uongo. Mimi huwa sifuatilii sana. Habari nyingine, nyimbo nyimbo hizi, kwa kusema kweli nitasema uongo.
Kwa upande wako ni nyimbo gani ya kwako mwenyewe ambayo hii nyimbo bwana mimi mpaka leo kila nikifikiria hii bonge la nyimbo?
Nyimbo ni nyingi sana ambazo kama nimezama, Mahaba ya Dhati. Nadhani Mahaba ya Dhati mimi nimeiimba, nilirekodi Radio Tanzania, ndo wa kwanza kurekodi. Nyimbo hii ikaja ikarudiwa na mama yake Jumaa Kivurande.
Kivulande.
Umenipata paka hapo eh? Ikaja ikaimbwa tena na Raisi, ikaja ikaimbwa tena na Nasma kidogo Hamis.
Na Nasma.
Lakini wa kwanza kabisa nani?
Nani hajaimba? Bi Mariam Nairon.
Sina hakika.
Kaimba.
Umeshanaelewa? Lakini wa kwanza nyimbo hii kuirekodi ni mimi hapa.
Ulikuwa wewe. Mwaka gani nakumbuka?
Huo mwaka ndo sikumbuki.
Ilikuwa Golden Stars ndio?
Golden Star. Na nyimbo hii iliongozana na nyimbo iliongozana na nyimbo gani aloimba? Kuna wagombea ndizi na mgomba sio wao, ambao aliimba Shomanga.
Na mgomba si wako.
Shomanga ndio mimi alonitungia nyimbo hii ya Mahaba ya Dhati. Ndo wa kwanza mimi kuirekodi, lakini akaja karudia mama yake Jumaa Kivurande, maana tulikuwa tuko pamoja Gold Star. Lakini mimi nianza kuimba mimi Radio Tanzania.
Mama, connection ya wewe kujiunga na Golden Star ilikuwaje?
Sikudhani, sikudhani nalo kudhania sio, kudhania